Ni wakati wote mnakuwa na taarifa na takwimu sahihi kuhusu miradi, programu mbalimbali ambazo zipo kwenye idara mbalimbali ambazo zinahitaji kufanyiwa tathmini na ufuatiliwaji. Ni uwekezaji wa kutosha unaoendana na teknolojia za kisasa ufanyike katika matumizi ya mifumo ya TEHAMA ili kuchochea ukuaji na upatikanaji wa taarifa za takwimu sahihi na salama ili ziweze kufanyiwa maamuzi kila panapotakiwa kufanya maamuzi mbalimbali. Watendaji wakuu wote, tumieni taarifa zinazozalishwa kutokana na kazi ya uthamini na ufuatiliaji ili kufanya maamuzi yenu, kuyaweka katika mkakati ulio imara na kuweze kuhabarisha umma juu ya matokeo ya utekelezaji wa kazi za serikali kwa uhakika zaidi. Ofisi ya Rais, Menejimenti na Utumishi wa Umma na Utawala Bora, kwa pamoja na Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, fanyeni tathmini juu ya mwitikio na utekelezaji wa maelekezo ya kuanzisha vitengo hivi vya ufuatiliaji na uthamini kwenye ofisi zetu, na mwende mkajiridhishe kama mapungufu ya kimuundo yamefutwa, yanafanyia marekebisho na kuhakikisha vitengo hivyo vinaanzishwa katika kila wizara, mashirika ya umma, wakala za serikali, idara zinazojitegemea zote ziwe na idara hii.
Hii ni muhimu katika nyakati hizi ambapo shughuli mbalimbali za maisha ya wanadamu zinajumuisha na kushughulishwa na akili unde, yaani artificial intelligence. Hivyo kongamano hili linahusisha washiriki kutoka sekta na nyanja mbalimbali ikiwemo serikali kuu, mamlaka za serikali ya mitaa, taasisi binafsi, mashirika ya umma, mashirika ya kimataifa pamoja na wataalamu na wabobezi mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi yetu. Na hapa tumeona washiriki ambao wametoka Afrika, lakini na watu wengine kutoka mabara mengine. Ni juhudi zetu na kwa maelekezo yako kuendeleza jukwaa hili ili liweze kuwa jukwaa bora Afrika na hatimaye kuvutia washiriki kutoka duniani kote.
Idadi kubwa ya watu, idadi takriban milioni 3.6 milioni, tukiwa pia ni mkoa wa pili kitaifa kwa idadi ya watu. Asilimia 53 ya mkoa wetu imezungukwa na maji ya Ziwa Victoria. Kwa hivyo ni kitovu kizuri cha biashara, uchumi katika kanda ya ziwa, lakini pia katika nchi zinazotuzunguka za maziwa makuu. Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mkutano huu kama nilivyosema umetuletea idadi kubwa ya watu na tuna imani wananchi wa mkoa wa Mwanza kwa muda mfupi ambao wajumbe wa mkutano huu watakapokuwa hapa wataacha athari kubwa ya kiuchumi kwao, kibiashara, kimahusiano na kwa njia nyingine ile.